Castro alisisitiza kwamba fikra zake zilikuwa ni bora na zinajali kwanza maslahi ya watu wa Cuba. Hakuna ujamaa au umarxisti, bali uwakilishi wa demokrasia na haki ya kijamii katika mpango bora wa uchumi, alisema wakati huo. Mnamo mwaka 1960, Fidel Castro aliwapatia uraia wa Marekani wote waliokuwa wanamiliki biashara katika kisiwa hicho. Katika hatua hiyo, utawala wa Washington ulimwekea vikwazo vya kibiashara vilivyotarajia kudumu kwa karne ya 21. Castro alidai kuwa alilazimishwa kuingia katika mikono ya muungano wa Kisovieti na kiongozi wake Nikita Khrushchev, ingawa baadhi ya wachanganuzi walisema aliingia katika muungano huo wa USSR kwa utashi wake mwenyewe. Iwe sababu yoyote ile, taifa la Cuba liligeuka kuwa uwanja wa mapambano ya vita baridi ya dunia. Mwezi Aprili mwaka 1961, Marekani ilijaribu kuipindua serikali ya Castro kwa kuwapa mafunzo wanajeshi binafsi wa Cuba waliokuwa ukimbizini ili kuvamia kisiwa hicho katika mwambao wa Pigs. Vikosi vya Cuba vilikabiliwa na majeshi ya uvamizi na kuwaua wengi, huku 1000 wakikamatwa. Fidel Castro alikuwa ameonja mamlaka kwa njia ya damu, kwa hivyo asingeweza kuwasamehe. Mwaka mmoja baadaye, ndege za uchunguzi za Marekani ziligundua makombora ya Usovieti wakati zilipokuwa njiani kuelekea maeneo ya Cuba. Dunia ilishtushwa sana na uwezekano wa kutokea vita ya nyuklia. Msululu wa maeneo yenye makombora ya masafa marefu ya kivita sasa yanaandaliwa katika kisiwa kilichofungwa. Lengo la ngome hizi za makombora haliwezi kuwa lingine zaidi ya kutoa uwezo wa kufanya mashambulio ya nyuklia dhidi ya mataifa ya Magharibi, alionya Rais John F. Kennedy wa Marekani kwa wakati huo. Mataifa yenye nguvu duniani yalibaki kushuhudia kinachoendelea, lakini Rais Khrushchev pekee ambaye aliweza kuchukua hatua kwanza na kuondoa makombora yake nje ya Cuba baada ya Marekani kukubali kuondoa kisirisiri silaha zake kutoka Uturuki. Fidel Castro hata hivyo alikuwa tayari ni adui wa Marekani namba moja. Maafisa wa ujasusi wa Marekani yani CIA walijaribu kumuua katika kisa kilichojulikana kama Operation Mongoose, ambapo mbinu mojawapo ilikuwa apewe sigara iliyo imesheheni vipulizi. Mbinu nyingine zilikuwa za kushangaza, ikiwemo moja ya kumfanya ndevu zake zianguke ili kumfanya awe na sura ya kutoheshimika. Muungano wa Usovieti ulimwaga pesa ndani ya Cuba, ulinunua mavuno ya sukari yaliyozalishwa kisiwani humo na meli zake kurejea zimesheheni bidhaa nyingine kama vile chakula kilichokuwa kinahitajika ili kukabiliana na vikwazo vya Marekani vya kibiashara. Licha ya utengenezaji wa msaada kutoka mataifa ya Usovieti, Castro aliongoza Cuba kuwa taifa jipya lisilokuwa na mfungamano wowote ule. Hata hivyo, aliegemea sana Afrika ambako alituma majeshi kuunga mkono wapiganaji wa msituni waliokuwa na sera za kimarxisti katika nchi za Angola pamoja na Msumbiji. Katikati ya miaka 1980, hata hivyo, siasa za dunia za maeneo zilibadili mkondo wake. Ilikuwa ni enzi ya Mikhail Gorbachev. Sera za glasnost na perestroika na zilidhihirika wazi kuwa ni kinyume na mageuzi ya Castro. Utawala wa Moscow ukakata uhusiano wa kiuchumi mara moja na Cuba kwa kukataa katakata kununua sukari ya Cuba. Akiwa bado chini ya vikwazo vya Marekani na kukatwa kwa huduma muhimu za mataifa ya Usovieti, uhaba wa kudumu wa bidhaa na ukosefu wa akiba ya bidhaa vilidhihirika ndani ya Cuba. Jazba ilipanda huku misururu ya kupata ikiendelea kurefuka. Taifa ambalo Fidel Castro aliita lililoendelea zaidi duniani, hali ya maisha ilikuwa ni mbaya. Katikati ya miaka 1990, Wacuba wengi walikuwa wamechoshwa na hali ya nchini mwao. Maelfu walianza kutoroka kupitia njia ya maji hadi Florida wakiwa na ndoto ya kuishi maisha bora zaidi. Wengi walikufa maji, lakini ilikuwa ni kura tosha kutokana na imani na Castro. Hata hivyo, Cuba ilirekodi baadhi ya mafanikio ya kufurahisha ndani ya nchi. Huduma bora za matibabu zilitolewa bure kwa wote na viwango vya vifo vya watoto wachanga vililinganishwa na vile vya mataifa matajiri duniani. Katika miaka iliyofuata, Castro alionekana mtulivu. Mwaka 1998 Alitembelewa na Papa John wa Pili, jambo ambalo halingeweza hata kufikiriwa miaka 5 ya awali. Wakati huo Papa alilaumu Cuba kwa ukiukaji wake wa haki za binadamu na kumwaibisha Castro mbele ya vyombo vya habari duniani. Fidel Castro alikuwa amebuni utambulisho wake kama mjamaa wa Caribbean ambao kwa miaka 10 iliyopita alilazimika kuukumbatia. Pole pole alianzisha mabadiliko machache ya biashara huria ili kulinda mageuzi yake. Julai 31 ya mwaka 2006, siku chache tu kabla ya maadhimisho ya mwaka wake wa 80 wa kuzaliwa, Castro alikabidhi mamlaka ya muda kwa Raul baada ya kufanyiwa upasuaji wa dharura wa utumbo. Afya yake iliendelea kudhoofika. Mapema mwaka 2008, Castro alitangaza kwamba hatakubali nyadhifa za uraisi katika mkutano mkuu ujao wa kitaifa. Katika barua iliyochapishwa katika gazeti rasmi la kiujamaa, alikaririwa akisema, ni kudanganya nafsi yangu kuchukua majukumu yanayohitaji kutembea na kujitolea wakati siko katika hali ya kimwili inayoniruhusu kufanya hivyo. Alijiondoa. Ni kudanganya nafsi yangu kuchukua majukumu yanayohitaji kutembea na kujitolea wakati siko katika hali ya kimwili inaruhusu kufanya hivyo. Taratibu alijiondoa kwa kiasi kikubwa katika maisha ya umma, huku akiandika taarifa zilizochapishwa katika vyombo vya habari vya kitaifa chini ya kichwa cha habari Tathmini ya Maisha ya Amir Fidel.